Wameweka kizuizi kwenye mkataba ambao walimuuza kuelekea Azam, wanasema kwamba hawezi kwenda kuchezea Simba.
Kwani walimuuza wao, rais aliamua? Sasa wale sema lofa bwana. Aliamua rais. Wale waliitwa Ikulu wakapewa wali na dagaa mchele za Zanzibar. Baadaye mama akasema, mama akamwambia jamani, huyu kijana anataka aende kucheza. Wakamwacha, wakumuuza wao, waongo wanafiki. Wamemuuza hapo wakati ile swala kaamua rais. Wao waliapa kwa viapo vyote yule hatocheza Azam na hatocheza mpira, na walikuwa wanamzomea. Sasa wale leo wanasema kwamba eti wamekaa mezani wamekubaliana, wale si wanafiki, wale wanafiki. Na hamna mtu mbaya duniani kama mnafiki. Swala la yule Mzanzibari limeamuliwa Ikulu. Ikulu sehemu takatifu. Kaamua rais mwanamama ambaye anapenda watoto wake. Kasema mwacheni kijana aende huko. Sasa wao wameamua wapi? Mkataba huo umeenda kusoma wapi? Tuone tutakapoenda kutangaza vyuma hapo kikitangazwa kile sisi ndio kama Masanza. Masanza si Masaza si Masaza yule wa Singida. Si ali hapa, so hamna timu ya kumnunua, so hamna mtu atakayeweza kumnunua bilioni 2, hamna, so hapa hatoki.
Na hata afisa habari wa Azam naye alizungumza hilo kwamba ni bilioni 2.6 hivi kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Zanzibar.
Sasa hivi so sasa hivi yuko wapi?
So yuko Simba.
Basi wakati ukifika na mambo mengine yatakuja. Simba hatuna propaganda, hatuna kelele. Ila wakati ukifika utazungumza kwamba nani mkubwa na nani anafanya nini. Kwa hiyo kama wao wanasema acha waseme. Unajua afisa habari kazi yake kusema sema. Sema anamsifia sana ndugu yangu Ahmed. Anazungumza kitu kilichonyooka sana. Kama ana taarifa anakaa kimya. Kama una taarifa wewe kaa kimya. Hapo mabosi wanapozungumza wewe mfanyakazi kaoshe vyombo. Masaza wewe kazi yako kuosha vyombo uani bwana. Mohamed kakaa na bosi wako wanakula, wakimaliza kula wewe chukua vyombo kaoshe Masaza. Sio kazi yako kuizungumzia Singida eti kitu ambacho ukifahamu. Kwenye hela wewe Masanza haupo. Kwenye hela wanazungumza Mohamed Dewji na bosi wako wewe ambaye anakutuma uoshe vyombo Singida Black Star. Kwa hiyo Simba Sports Club wamekaa na mwenyewe mwenye timu yake. Leo zinakuja taarifa mara bure mara nini, wamezungumza, unajua walichozungumza ile walichokubaliana. Kwa hiyo hata hao wengine wanaosema hao wa Azam si wa nani watasema, ila mwisho wa siku tajiri atabaki kwa tajiri. Katika Tanzania hii hamna tajiri zaidi ya Mohamed Dewji. Huo ndio ukweli. Na tunapotaka jambo letu linaenda. Na nimesikia taarifa juzi, nimemuona bosi wa kutengeneza jezi Jairut, na yeye kasema na yeye ana chuma chake, hatujajua iko chuma gani. Watu mbona watalia sana? Sababu Jairut alituambia atatutajiria kipenzi. Hatujajua iko kipenzi ni nani. Angalieni wachezaji wenu huko wako tayari kurudi kwenye timu zenu. Maki isije baadaye mtu mkaja kulia kilio cha machozi ya damu. Maki Jairut naye ana search. Yuko kwenye kona anamtisia mtu, akitokeza tu anampiga nati. Sasa kama bado hamjamalizana na watu wenu, malizani nao. Maki Jairut naye anataka kuweka jina lake liwe sawa sawa. Tumempokea Simba, lakini ili aweke imani kwa wana Simba, ametuahidi atatuletea mtu mmoja ambaye ni kipenzi chetu. Hatujajua nani, tumemwachia yeye Jairut na tunamwamini na tumesikia anatoa kiti moja ya hatari sana ya kwenye pre-season. Hiyo kiti itakuwa hatari mno, na jezi yake ametuambia itakuwa hatari sana. Bosi vibubu sasa hivi hela zinaanza kutokeza juu, maana vimejaa. Toa jezi, sisi tunataka kununua jezi yako Jairut.
Tumalizia na hili tetesi ni nyingi. Joshua Mutale mpaka sasa bado hajarudi kambini, ameenda kwenye matatizo ya kifamilia na upinzani wameanza kutishia tishia kwamba alikuwa Simba kwa mkopo, kwa hiyo anaweza akaenda upande wa pili. Unalizungumziaje?
Elie Mpanzu bwana mtangazaji.
Elie Mpanzu
Ake naona Mutale ndio mchezaji wa kwanza kufika. Elie Mpanzu mchezaji wa Simba, na sio kweli mchezaji wa Simba na mkataba na klabu ya Simba.
yupo kwa mkopo.
Sisi hatuna mambo ya kiuniuni. Kama mchezaji kuja kwa mkopo tunasema. Mbona tumesema Maema amekuja kwa mkopo? Tumeficha. Wao wenyewe ndio wanaficha. Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji wa Simba. Na kama kuna mtu yoyote anajiona yeye mwamba, mtangaze tuone. Na Simba pre-season wanasafiri na Elie Mpanzu atakuwepo. Na Elie Mpanzu niwaambie tu wana Simba, niwaondoe hofu. Viongozi wangu na waamini na vyanzo vya habari vya ndani kabisa vimeniaminisha Elie Mpanzu mchezaji na ni mali ya klabu ya Simba. Kwa hiyo porojo na propaganda acha waseme. Atakapozeeka wataenda kumchukua, ila sio kwa sasa hivi. Sasa hivi bado tuna kazi naye. Sababu wachezaji wao wanachukua kwetu wakiwa washachoka.
Lakini atakapozeeka akicheza na tukajua mafanikio kashatupa, tutakapomchoka na tutaenda kwao. Ila sasa hivi kwa sababu ni mali dhahabu, hawana uwezo wa kumchukua mchezaji akiwa dhahabu kwetu na kuwaonyesha sisi tumewang'olea dhahabu ambazo wao walikuwa wanazitaka.
Wanawauliza mbona hamjathibitisha kama ameshatoka kwenye mambo ya kifamilia kurudi katika timu?
Nini?
Elie Mpanzu bado haja.
Kwani alokuwa na shida ya kifamilia Elie Mpanzu peke yake? Wengi tu. Mbona wachezaji wengi hawajarudi? Mkwala yenyewe kaingia jana. Sasa mbona hawajaoji? Au anayekatakiwa timu kibao naye mwenyewe kaingia jana na Chamuka labu. Mbona hawajaoji? Na kuna wachezaji wengine hawajaingia mpaka leo. Mbona hawaoji? Sema wale viherehere. Sasa ile muwasho wao, kama wana hamu ya kuwashwa basi wasubiri watawashwa. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala lazima acheze Simba kwa sababu bado ana contract na sisi. Na swala la kumuuza kokote, hiyo ni haki ya Simba, sio haki ya kiumbe mwingine zaidi ya klabu ya Simba. Na wana Simba waondoe hofu, Elie Mpanzu atakuwepo sana. Kumbe roho zao zinawauma akiwa kwetu, basi Elie Mpanzu bado mali yetu, na ligi ijayo atakuwepo sana.